Tell you, wewe mwenye unadharau watu wakongwe na hujui ni nini wako nayo, can you respect senior people in the government? Can you respect? Unaweza kuheshimu watu ambao ni viongozi na watu ambao mnadanganyana, mnadanganyana. Ruto, of course, ni two term. So you will just have to wait. You will just have to wait. Utaungoja, utangoja na uchunge sana. Na mi nataka watu wa Malava, I beg you, mkichagua kiongozi, weka kiongozi mwenye ako kwa serikali, because hii miradi haiwezi kukuja hapa wewe ukiwa unapeleka maendeleo mahali ingine. Obo mukabaras, obo mundishina, so long as umepewa ID card na umepewa opportunity ya kuvote, remain in the government because the government of the day will take care of you. Wakati unaamka unaenda kwa huyo mjumbe, unaomba CDF, unaomba bursary, imetoka kwa serikali, haitoki kwa mfuko ya mtu. So ukipika hii serikali vita, unataka ufanye nini? Mnanisikia? Nikimwambia left ni left, nikimwambia right ni right. Na tushikane na viongozi wetu. Tuko na Mheshimiwa Prime Cabinet Musalia Mudavadi ako pale. Very cheap minds can talk about Mudavadi mahali ametoka, but very dignified mind can never talk. They will only support because wanajua ni nini anawafanyia. Mimi nikiwa product zake. Ukiangalia Wetangula ako pale, speaker, nimekuwa kwa Senate na yeye kama colleague. He is here na ako anataka kutuchunga na anatuchunga. Yeye ni baba yetu. Mkiangalia mtu kama Wycliffe Ambetsa Oparanya alinifanyia nomination kwenda kwa Senate. Alafu wewe unatoka huko unasema chu chu chu. We want to tell you, wewe mwenye unadharau watu wakongwe na hujui ni nini wako nayo, can you respect senior people in the government? Wale ambao wanatukana Farouk, take care. Farouk is our brother, anatufanyia empowerment the government, na sisi tunataka kukaa na yeye. Tunataka kukaa na Ruto, tunataka kukaa na Musalia, tunataka kukaa na Wetangula, tunataka kukaa na Oparanya, tunataka kukaa na viongozi wote.